Bwana, nimekutana na ile gari yako jipu, alafu ndani kwenye ile gari ya huko wewe. Ile gari kwani umepokonya?
Ah, nimepokonywa. Shida iko wapi?
Ah.
Tatizo liko wapi? Mtu kachukua chake utakataa.
Mimi nimezoea ile na kuona wewe nikaanza kupiga yowe.
Eh, nimepokonywa.
Sema Diva, mimi nimepenyezewa na huenda kwa chanzo cha kuaminika kabisa kwamba umeuza ile gari yako kubwa ile tu.
Eh. Nimepokonywa, sijauza. Imechukuliwa na mwenye gari yake.
Amekupokonya ni yule Joe yule alosemekana alikuwa mwanaume wako.
Mimi simjui. Ila gari imechukuliwa na sina gari.
Amekupokonya. Si yule inasemekana ndo alikupata.
Sina gari sasa hivi. Ni Uber.
Ni kina nani sasa ambao wameweza kukupokonya hiyo gari?
Eh?
Ni kina nani wamekupokonya hiyo gari?
Jamani, si ndio nyinyi mmesema kwamba kwenye mwenye gari amechukua gari. Huyo mwenye gari ndio amechukua gari yake, ni nani?
Lakini Diva, hili la swala la kwamba uliuza gari ili uweke mtaji kwenye hili duka likoje?
Mimi gari sijauza.
Umepokonywa.
Ningekuwa nimeuza hata hili duka labda sikuna mahali ungelikuta, sio hapa tena. Kuna Masaki labda. Lakini umelikuta tuko hapa Mbezi tunapambana. Mimi sijauza gari. Gari nimepokonywa.
Ile jipu ndo umepokonywa au nyingine?
Uelewi? Vipi?
Ah, umepokonywa na aliyekuwa boyfriend wako.
Simjui.
Au alokupokonya ni nani?
Mwenye alikuwa
Inamaanisha wewe ukupewa na ya kumilikia, ulipewa tu uendeshe.
nilipewa na kila kitu.
Imekuwaje?
Maisha yabadilika bro. Kwa hiyo sasa mimi siwezi kuongelea sana, lakini gari siko nayo na similiki, na mkiikuta huko barabarani sio mimi. Na mwenye gari sio mimi. Sina gari. Ni Uber.
Mbona mimi nimesikia umetapeliwa?
Na umetapeliwa? Inawezekana pia.
Sasa watu wanasema kwamba yani mpaka umepokonywa gari, ina maana labda kulikuwa kuna ugomvi ambao unaendelea au chanzo nini ambacho kimesababisha wewe mpaka kupokonywa hiyo gari?
Hamna ugomvi. Hamna ugomvi. Hamna ugomvi wote ulitokea. Ni maisha tu yalitokea, tukawa tuko sawa. Ila mwenye gari, yani kifupi, kwa sababu sina nani yoyote ya kuongea, ni kwamba tu gari imepokonywa.
Pole sana.
Ile jipu dada sio yako tena.
Sio yangu ndugu yangu. Ulikuwa na swali niseme?
Kwa hiyo hata hii ya sasa hivi unaendesha, tutarajia nao utakuja kupokonywa au ni
Na nani hii naendesha ni yangu.
kadi tunayo,
Hata ile kadi nilikuwa nayo na ilikuwa na jina langu.
ila sasa why umekubali mtu amechukua gari ambayo ina jina lako?
Ni maamuzi tu. Kuna muda saa zingine unakubali vitu.